Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita, polisi Garissa mjini wanasema kuwa wameopoa miili 8.
Four has been reported at Iftin Police Station and another four has been reported at Garissa Police Station.
Huku wenzi wao katika kata ndogo ya Madogo wakisema kuwa wameopoa miili 6 kutoka katika mto Tana.
For the last 2 months, we have been recovering dead bodies from the Tana River, and most of these bodies are unidentified.
Kinachowashangaza polisi hata hivyo ni kwamba hakuna yeyote yule aliyetoa taarifa ya kupotea kwa ndugu, jamaa ama rafiki katika kipindi hicho.
Watu ambao nimeweza kuwatoa ndani ya mto Tana ni watu 9 kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8. Watu wanafunga mawe mgongo, wengine wanafunga mawe kwa kifua. Mimi hiyo kitu imenisikitisha sana.
Hali inayolegeza kamba ya uchunguzi.
All those bodies has been collected from Tana River, having been reported by the locals who have seen them floating on the river. And these bodies has been lying at the mortuary because nobody has come up to claim them. We are also having challenge in commencing the investigation since nobody has come up to claim those bodies.
Kinachoponza zaidi uchunguzi ni kwamba miili hiyo imepatikana bila stakabadhi yoyote ya kuitambua, pamoja na kwamba hali ya miili hiyo imefanya vigumu kupata alama za vidole.
Most of these bodies have been decomposed beyond recognition. So what police are doing is to try and ensure that we get the samples for the purpose of DNA, because they are decomposed, it's very difficult to have the fingerprints taken.
We cannot just watch what is going on. We need to be told who are these 16 people who their bodies were found along Tana River.
Ni hali inayowakeketa maini viongozi pamoja na makundi ya kutetea haki za kibinadamu.
And we are a bit concerned because we do not understand what is happening. But what information we have received is that these are bodies that were brought in at different intervals.
So which means these killings is taking place somewhere else. These people are being thrown into Tana River, maybe from upstream. 16 bodies were found in Garissa. This is a serious homicide.
Wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi ili mbivu na mbichi kubainika kuhusu chanzo cha mauti hayo.
It is very shocking every other time to find bodies that have drowned in the river, tied, some of them with stones. So that is something very worrying, and we are calling on the authorities to do something about it.
I mean, the Minister for Interior, the Inspector General of Police, the Office of the DPP, and the Office of the DCI need to give the country an answer of what is going on.
Miili hiyo imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Garissa.